Think about that. Nyama yao hailiwi na pombe. Nyama ni mbaya kwa sababu wengi wetu tunavyoila, tunaila na vitu vimoja kati ya hivi vitatu. Cha kwanza, ukitoka hospitali, daktari wako amekwambia usile nyama nyekundu. Ukija mtandaoni, Dr. Florence anakwambia kula nyama nyekundu, as a matter of fact, katafute nundu, kamata nundu, ilambe. Kwa nini madaktari tunakinzana? Kama kuna kitu ambacho huwa nagombanaga na Watanzania kwenye comment zangu ni kwamba mimi nawachanganya. Kwa hiyo nimeamua kutengeneza series inaitwa Madaktari Mnatuchanganya, na hii ni Nyama Nyekundu edition, kwa sababu Valentine is coming. Where's your boyfriend? Mambo, kwa jina naitwa Dr. Florence Kanozo, and that pun was very well intended. Anyways, story inaanza hivi: ukitoka hospitali, daktari wako amekwambia usile nyama nyekundu. Ukija mtandaoni, Dr. Florence anakwambia kula nyama nyekundu, as a matter of fact, katafute nundu, kamata nundu, ilambe. Kwa nini madaktari tunakinzana? Nitajibu swali lako kwa njia hizi mbili. Njia ya kwanza, nataka nielezee kabila la Wamasai. Kabila la Wamasai ni kabila ambalo wanakula nyama sana, na pia ni kabila ambalo tunali attribute kama ni kabila lenye afya kwa sababu sijui lina mitishamba na nini, lakini huwa tunasahau kwamba Wamasai hawana pombe ya jadi, yaani kabila lao halina pombe. Unajua the way ambavyo Wachaga wana mbege, Wamasai hawana pombe ya jadi. Think about that. Nyama yao hailiwi na pombe. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, njia ya pili inayotaka nikujibu nayo ni hii hapa. Nyama ni mbaya kwa sababu wengi wetu tunavyoila, tunaila na vitu vimoja kati ya hivi vitatu. Cha kwanza, pombe. Utachoma nyama yako, pembeni una pombe. Wala nundu, mnajua tabia yenu. Nundu, pilipili nyingi, pombe pembeni. You know what I'm talking about. You know what I'm talking about. Haya, utaila na vitu vya vitamu kama soda, juisi, energy drinks na vitu kama hivyo. Ama utaila na wanga ambao unaenda kudhoofisha kongosho. Wanga upi? Sembe, ugali, mchele, wali, ngano, chapati, kiazi, chips, chips yai. Kwa sababu hii, kwa sababu wewe ndivyo hivi unavyokula, daktari wako kule hospitali baada ya kupata majibu yako ya damu lazima akwambie acha kula nyama nyekundu, kwa sababu anajua hana uwezo wa kukufuatilia wewe kuhakikisha kwamba kweli ile nyama nyekundu umeila kwa usahihi na hivi. Atakwambia mama, baba, acha nyama nyekundu, kula samaki, kula kuku. Ukija sasa mtandaoni, mimi nakwambia kula nyama na namna ya kuila ni hivi. Mtafute kijana anaitwa Macha Msema Kweli, akaunti yake nafikiri iko hapa juu. Yeah. Macha Msema Kweli kwenye page yake anaelezea very well namna ya kula nyama bila kuifanya ile nyama iende kuhatarisha afya yako. Kwa hiyo madaktari hatukinzani, wala daktari wako sio muongo, mimi sijui mkweli, mimi sio muongo, yule hamna muongo hapa. Namna ya sisi tunavyokula vyakula vyetu. With that being said, naomba niwakumbushe kwamba usajili wa kundi letu la WhatsApp kwa ajili ya wale wanaotaka kushiriki mfungo wa Ramadhan ama Kwaresma, lakini wana magonjwa ya sukari na presha na hawajui waanzie wapi, bado unaendelea. Kwa maelezo zaidi, tafadhali tutafute kwenye namba hizo hapo. Usichanganyikiwe. Sawa my dear? Valentine is coming. Where's your boyfriend? You are sitting at home. You are so lonely. Pera, pera. Acheni kula nyama nyekundu.